Maombolezo 3:27. Twende hapo. Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Unajua maana ya nira, baba mchungaji? Nira ni mnyororo. Au kwa lugha nyepesi ni kwamba nira ni mizigo mtu anayotakiwa kusafiri nayo. Si ndio? So unataka kwenda wapi? Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini hapa duniani? Unatakiwa uichukue hiyo mizigo yako wakati wa gani? Wa ujana. Ujana ni wakati gani? Asubuhi. So ni vema mwanadamu aichukue nira wakati ujana wake. Maana nataka kuwa mtu mkuu kwenye eneo gani? Kwenye eneo la science. Soma masomo ya science mapema. Pambania huko. Nataka nichukue nira yangu niwe mwanasiasa mzuri. Ingia huko mapema. Wakati gani? Wa ujana, wakati wa asubuhi. So we are determined who we become in the morning. Tunaonekana tutakuwa nani asubuhi. Kwani wewe ukiniona hivi leo, hupati picha kwamba miaka 10 ijayo sitakuwa hivi? Hupati picha? Kwa sababu kuna kitu unakiona. Hii ni asubuhi iliyochangamka. Hii ni asubuhi iliyochangamka kwa sababu iko nje ya muda. Kwa hiyo kuna namna inakimbia, inakimbizana. Hivi katika hali ya kawaida kuna kanisa kubwa hapa? Hamna kanisa kubwa. Lakini kwa nini nikiongea hapa taifa linasikiliza? Sio kusema nafanya Dennis. Kuna kitu amekiona, sio cha kwangu mimi. Mimi kama mimi mtoto wa Samuel, sina maana yoyote. Mimi ni mtu wa ovyo tu bila huyu Mungu. Mimi kijijini kabisa huko, sina maana. Lakini kuna kitu anakiona huyu jamaa anasema, sio wewe. Why me? Neema. So unaichukua nira yako wakati gani? Wa ujana. Wa ujana ambao ni asubuhi. So unataka kuwa nani wewe dada? Mfanya biashara. Umeanza bado. Na natafuta mtaji. Endelea kutafuta mtaji. Wakati unatafuta mtaji una elimu ya kutosha kuhusu biashara? Huna. Sasa unaenda wapi? Umepata mtaji, maarifa huna. Unaacha tena mtaji, ukatafuta nini? Maarifa. Si ushakwama wewe? Asubuhi nakusubiria. Unatoka asubuhi unaingia? So kipindi ambacho hauna mtaji, unasubiria mtaji. Pata nini? Maarifa, ufahamu, kusanya. Nikipata nitafanya hiki na nitakifanya kwa namna hii na hii. So una maakili ya kutosha, una maelimu ya kutosha. Mimi namwambiaga Asheri, sina haraka na sitaji washirika. Jibu, sina shida na washirika mimi. Kwa sababu sitaki kumilikiwa. Mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu wa kila sehemu. So wakija watu sasa hivi watafanya niridhike. Ndio maana hakuna tangazo kwa mtandaoni. Tuko Morogoro, ukiingia barabara hii, pita pale, hakuna. Kwa nini? Sitaki watu, sina shida na washirika mimi. Ningekuwa na shida na washirika kwa elimu tu ilionayo ya kawaida, ningeshawajaza humu. Kwani wanadhani hiyo watu waje wanahitaji nini? Publicity tu. Watangazie tu. Niko sehemu fulani nitaombea wenye shida na ndoa. Wamama hawa hapa. Wababa mnaotafuta hampati, mikono yenu imerogwa, njoni wafungue mikono. Wababa hawa hapa. Mabinti, unachezewa tu, kijana anakuja na kuchumbia siku mbili amekuacha. Wadada hawa hapa, si ndio? Si ndio? Vijana mna mandoto makubwa lakini mmepoteza kwa wanawake huko. Kila uliyelala naye umeharibu future yako. Hapo ulipo huna future yoyote. Njoo nikurejeshe. Vijana hawa hapa. Hatujajaa hapa. Lakini ina maana gani sasa? Haina maana. So huu ni wakati wangu wa kujikusanyia nini? Ufahamu, maarifa kuhusu ufalme wa Mungu. So siku light ikija sasa, light ikija ili waione, waijie sasa light vizuri. So waiti wanaifuata nini? Wanafuata light. Sio, unaelewa? So sasa hivi nikiwatangazia watakuja kwa sababu matangazo sio light. Hivi TB Joshua aliandika mtandaoni kwamba from anybody from any country you are allowed to come and meet me. Aliandika. Ninyi wenyewe tumeona nuru kutokea mbali. Mkasema kwa nuru hii tunaiendea. So ndio na mimi nachokifanya, sitaki washirika. Ni vema mwanadamu aichukue nini?
Nira wakati wa ujana wake.
So ni asubuhi ndo unabeba nira yako. Okay, nira ni nini? Majukumu yote ambayo utayafurahia mchana unayabeba wapi? Asubuhi. So mavuno utakayoyavuna mchana unayapanda wapi? Asubuhi. So asubuhi ndio nyakati ya kubebana majukumu yako yote. Unataka kuwa nani? Mimi nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa bado kijana mdogo, of course. Nimeanza kuhamia hapa na kuanza kujenga kanisa hili nikiwa kijana mdogo, of course. Tumeenda sehemu moja kusalimia kwa mchungaji mmoja. Anafaa kuuliza, wewe ndio mwenye kanisa pale? Ndio wewe au kuna mkubwa wako? Ndio wewe. Uko chini ya nani? Siko chini ya mtu yoyote. Umewezaje? Kumbe nilibeba nira yangu wakati wa nini? Wa ujana wangu. So kipindi ambacho takiwa labda nisafiri, ninunue magari hapa na pale, ni enjoy maisha. Nikasema no, ngoja niwekeze. Nauza magari yangu, tunajenga kanisa. Si ndio? Kwa sababu nabeba nini? Nira yangu wakati wa ujana. Unataka kuwa na ndoa bora baadaye. Kabla ya ndoa bora, we ni mke bora, we ni mume bora. Si ndio? Mimi nataka ndoa yangu isiwe ile ya kwenda kuombewa kanisani ipone. Je, wewe ni mwanaume bora sasa?
So kama unataka ndoa bora, anza kuwa bora wewe. Kama mke au kama mume, kuwa bora. Unakuwaje bora? Kuwa na maarifa ya kutosha ya kuhusu mambo ya ndoa. Unataka mwanaume wa namna gani? Timotheo wa kwanza 4:12. So beba nira yako wakati wa ujana wako. Beba nira yako wakati wa ujana wako. Usikimbie majukumu yako wakati wa ujana. Timotheo wa kwanza 4:12 umefika? Timotheo wa kwanza 4:12. Tunamaliza muda si mrefu. Mtu awaye yoyote asidharau nini? Ujana wako. Ujana kwa wakati gani? Asubuhi. So kumbe sehemu ya kuheshimika, heshima inaanzia wapi? Asubuhi. Mtu awaye yeyote. Sasa sikiza hili neno, mtu awaye yeyote. Maana yake kuanzia mwenye masters asikudharau wewe kijana. Profesa asikudharau wewe kijana. Mwenye hela asikudharau wewe kijana. Asiye na hela asikudharau wewe kijana. Mtu yoyote. So tukisema mtu yoyote asiudharau ujana wako, tunazungumzia hata kama ana cheo kikubwa kiasi gani, akikutazama wewe na jinsi ulivyo unavyoendesha maisha yako, asiwe na sababu ya kufanyaje? Ya kudharau ujana wako. Sasa wewe angalia, unataka usidharauliwe, lakini maisha yako yenyewe yashajidharaulisha.